Na mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika makambi haya ya mtaa wa Kibuye katika wilaya ya Kibondo, tumekuja tena katika kipindi pendwa ambacho kipendacho. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha Neno la Matumaini. Kipindi hiki huwa kinaruka hewani katika sikukuu maalum za makambi, na kipindi hiki huwa kinaangazia masuala mengi sana ya kiutume. Sasa kipindi hiki tunakifanyia hapa katika mtaa wa Kibuye, nikiwa nimeambatana na mgeni wangu ambaye tutazungumza mawili matatu kuhusiana na kambi hili na kuhusiana na watu waliohudhuria katika kambi hili. Nikualike popote pale ambapo unatupata, karibu sana na Mungu atakubariki. Na mchana wa leo nimebahatika kuwa na mchungaji David Mpanduji. David Mpanduji ni miongoni mwa wachungaji ambao ni wageni au wahudumu katika kambi hili, na tutakuwa naye kwa ajili ya mazungumzo machache, na mara baada ya hapo tutaelekea katika ibada ya mchana wa leo. Karibu sana, ungana nasi. David, tunataka tujue mambo machache. Kanisa la Waadventista wa Sabato katika mfululizo huu wa sikukuu za vibanda limekuwa na moto unaosema nitakwenda kwa kujihusisha. Moto huu nini madhumuni yake katika kanisa?
Asante mtangazaji pamoja na wasikilizaji. Kanisa hili la Mungu ni kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu, na hizi kauli mbiu haziji tu kwamba mtu mmoja huenda afikirie kwamba basi awamu hii niwe na jambo fulani. Ni moto ambao unatoka katika makao makuu ya General Conference au ya kanisa kulingana na msukumo wa kiutume kwa mwaka husika na namna Roho wa Mungu anavyoliongoza kanisa. Tumekuwa na kauli mbiu nyingi hapo nyuma, Mungu kwanza, tumekuwa na kauli mbiu za uamsho na matengenezo, na sasa tuna kauli mbiu inayosema nitakwenda kwa kujihusisha, au I will go katika lugha nyingine ya kikanisa pia. Kwa hiyo basi kauli mbiu hii imekuja kwa wakati maalum kabisa kutuhamasisha sisi washiriki kupeleka utume ambao ndio agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyoliagiza kwa kanisa.
Asante Pastor, nije kwako kidogo. Huwa tunasikia malalamiko kidogo kwa baadhi ya washiriki, sijui washiriki imani zao bado ni haba kidogo, wanasema kwa nini kanisa mahalia huwa halishirikishi kwamba kutoa labda na sisi bwana, mfano kama kanisa la Kibuye tuwe na moto wetu, labda tuwasilishe General Conference, maana General Conference ndio wachakachaji wakubwa sana katika kutuletea jumbe hizi. Makanisa mahalia yanashirikije katika kutoa wazo kama hilo kwamba na sisi tunataka moto huu kwa mwaka huu uwe hivyo, na kwa nini iwe tu inatoka General Conference?
Bahati nzuri binafsi sijakutana na malalamiko kama hayo, ambayo huenda ningekuwa na ushahidi huo ndipo ningebobea vizuri kujibu hoja hiyo, lakini kwa sababu huenda wewe umekutana nayo, mimi nijibu tu kwa ufupi kwamba bahati nzuri kanisa hili la Mungu, Roho ni mmoja, Bwana ni mmoja. Na kwa vile Roho ni mmoja, Bwana ni mmoja, na Mungu anavyoliongoza kanisa, hatuoni kwamba itakuwepo shida au utengano wa kanisa mahalia kama hapa kwamba wasipokuwa na kauli mbiu yao itakuwa shida. Na kwa nini haiwi hivi kwamba kila kanisa wachague? Linakuwa hivyo kwa sababu kanisa hili kama linavyoongozwa na Mungu kiubinadamu lina uongozi wa uwakilishi. Na hivyo ngazi za juu za kanisa zinapotuletea huo umoja, sisi wa makanisa mahalia huwa ni kuunga mkono, maana ni kauli mbiu ya kanisa na wala haina ubaguzi. Kwa hiyo inapokuja kikanisa tayari imeshirikisha, maana kila ngazi ya kanisa ya kiuongozi, kanisa hili linaongozwa kwa ngazi ya kiushirikishi. Kwa hiyo likitoka General Conference, tunajua mshiriki wa hapa Kibuye tayari ni mtu wa General Conference. Halitaleta ubaguzi, kurudi wote washiriki, kwa sababu ni jumuiya moja ya watu wa Mungu.
Asante mtazamaji, nahisi umepata picha halisi ya kwamba haya mawazo pia huwa yanajumulishwa. Usizani kwamba General Conference wanapotoa muktadha wao wasema labda na kanisa mahali linatengwa. Hapana, ni sehemu ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anashiriki katika kazi ya utume. Sasa tunapoelekea katika mwishoni mwa kipindi chetu, tuje kuliangalia hili swala la watu wenye mahitaji maalum. Tuzungumzie wafungwa walioko magerezani, yatima. Sasa ujumbe huu nitakwenda kwa kujihusisha, utawafikiaje wao?
Asante sana. Kama nilivyoeleza kwamba Kanisa limekuwa na kauli mbiu za kuhamasisha, kutusaidia sisi washiriki tujue wakati tulio nao na tunapaswa tufanye nini. Tunaposema nitakwenda kwa kujihusisha, hako kaneno kujihusisha, maana yake ni kila jamii, kama ujumbe wa malaika watatu unavyosema, kila lugha, taifa na jamaa na jamii. Kwa kila jamii kulingana na mahitaji, kanisa tumeitwa kuhusika kupeleka utume. Na ndiyo maana hata katika kanisa tuna idara inayohusika pia na watu wenye mahitaji maalum. Idara ile inayohusika na mambo ya chaplainsia, unakuta inawafikia wafungwa makanisani, inawafikia wanafunzi vyuoni, kwenye shule za msingi na mahitaji yote kwa ujumla. Kanisa linajihusisha kila mtu kuhakikisha kwamba amefikiwa na Injili ili aokolewe. Kwa hiyo hii Injili haibagui na inafika kila kona, na kanisa linahusika. Na ndio maana hata kanisani licha hiyo idara ya chaplainsia, lakini hata hivyo tuna idara ya kina mama, wana wa kike, idara Dorcas, kuna hamo, zote hizo zinafikia watu katika jamii husika inayotuzunguka kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo kanisa linafika kila kona, kila kabila, kila lugha na jamaa, waipate habari njema, waokolewe, maana Yesu anakuja.
Sasa Pastor, neno lako la mwisho ni lipi? Wito wako kwa kanisa katika moto huu, nitakwenda kwa kujihusisha. Nini wito wako kwa kanisa?
Wito wangu uwe ni kwa makambi haya, kwa washiriki tulio hapa ambao Bwana ametuleta kuja kushiriki nanyi injili hii, ni kwamba kila mmoja ajihusishe kama agizo la Bwana lilivyo. Maana nitakwenda kwa kujihusisha, kwa namna Mungu alivyotujalia, kwa talanta zetu, kwa karama zetu, kwa uwezo wetu, kwa akili zetu, kila mmoja ahusike kuhakikisha kwamba ametumia vizuri kipaji na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu kuzifikisha kwa watu kama utume, ili watu waokolewe na Kristo aje twende mbinguni.
Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni mchungaji David Mpanduji ambaye tumekuwa naye muda mfupi tu katika kuliangazia kanisa katika safari nzima ya nitakwenda kwa kujihusisha. Tumejua mengi, ni kweli ametufunua mahali ambapo tulikuwa hatujui, basi ametuelekeza namna ya kufanya. Sasa nikuache na mchungaji ambaye atatubariki katika mchana leo katika ibada ya mchana leo. Mchungaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Neno la Matumaini.
Asante pia na mimi nashukuru sana kwa kunishirikisha kufanya mahojiano haya.
Mpenzi mtazamaji, kesho tutakuwa na mchungaji wa mtaa wa Kibuye, tujue historia ya mtaa wa Kibuye, maana ni mapolini sana. Ukienda kule unaweza kukutana na simba, lakini tutajua historia ya mtaa wa Kibuye. Kwa nini itwe Kibuye? Kwa nini siita hata Mahaha wapi? Mchungaji wa mtaa tutakuwa naye kesho kwa ajili ya mawili matatu kujua historia nzima ya mtaa wa Kibuye. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Mimi naitwa Baraka Mabula, nyuma ya kamera yupo Mr. Dawson. Kwa heri kwa sasa.